Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam washukru lahu ala jazili lin'am wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi as-sadati al-a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa viongozi wote wa taasisi mbalimbali mliohudhuria, mashekhe mbalimbali mliohudhuria, mashekhe wa wilaya, makadhi, lakini na mgeni wetu kutoka Kenya Sharif Mihdharu Khitam, makatibu wa taasisi mbalimbali mliopo, pamoja na katibu wetu Nuhu anayetuendeshea jambo hili, mwenyekiti wa baraza, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, jumuiya ya kina mama BAKWATA Taifa, jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake, wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, vyombo vya usalama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa hii kulileta kwenu tamko langu ambalo ni pamoja taasisi mbalimbali na viongozi wa taasisi mbalimbali kama mnavyowaona kwenye jukwaa. Na tamko hili ni kwa niaba pia ya Waislamu wa Tanzania wote. Baada ya utangulizi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mbora wa viumbe kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwatakia rehema na amani jamaa zake na masahaba zake na wenye kumfuata mpaka siku ya Kiyama. Ndugu waandishi wa habari, itakumbukwa kuwa nchi yetu ilifanya uchaguzi mkuu tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Ikumbuke kwamba katika siku hiyo ya kupiga kura katika baadhi ya maeneo kulitokea fujo, vurugu na uvunjifu wa amani. Matendo haya yalisababisha vifo, yalisababisha mali kuharibiwa na majengo kadhalika kuharibiwa kwa kuchomwa moto na kuvunjwa. Kwa waliokufa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja Mwenyezi Mungu amweke mahala anapostahili. Kwa wale ambao wamefelewa na ndugu zao, Mwenyezi Mungu awape subira na awape uvumilivu na awafariji. Kwa waliopoteza mali zao, Mwenyezi Mungu awape badali. Baada ya matukio hayo kulipelekea taasisi mbalimbali za kidini na nyingine kujitokeza na kutoa matamko kuhusiana na kile kilichotokea. Kwa mtiririko huo wa matamko, BAKWATA ikishirikiana na taasisi mbalimbali zilitoa matamko mawili. Katika tamko letu la pili lililotolewa hapa makao makuu BAKWATA, baada ya itifaki, manake makubaliano ya taasisi zote pamoja na baraza, Tamko ambalo lilijumuisha taasisi 25 mtambuka, kuwa ndani yake kulikuwa na maelezo kama hivi: kufanya mazungumzo na wenzetu wa dini nyingine. Napenda kuwafahamisha mazungumzo hayo tayari yamekwisha anza kupitia taasisi yetu ya Tanzania Interfaith Partnership TIP, ambayo kwa sasa uwenyekiti wake uko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, baada ya TEC kumaliza muda wake wa mzunguko. Makatibu wakuu wa TEC, CCT na BAKWATA tayari wamekutana mara kadhaa, na hatimaye sisi viongozi wakuu pia tulikutana na tukafanya mazungumzo yetu ambayo yanakwenda vizuri, na naamini kwa kuwa sote lengo letu ni kuinusuru nchi yetu na kulinda maisha ya watu wetu na mali, iwe ni za watu binafsi au za umma, miundombinu, na kuirejesha nchi yetu katika taswira yake insha Allahu Taala. Naomba Mwenyezi ambayo nitaieleza kwa Kiswahili hapa. Mtume anasema usidhuru wala usijidhuru, usidhuru wala usijidhuru. Na ndio hivyo Muislamu anatakiwa kuishi kwa maisha ya aina hiyo, kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa wema, heshima, kupendana, kushikamana na kwa uadilifu na usawa. Kwa msingi huu ni muhimu sana kwetu kuepuka upepo mbaya unaosambaa kwa kasi hatari sana kwa mustakabali wa taifa letu. Sisi katika Uislamu, mashehe, tunafahamu kuna kile tunachokiita at-taayushu silmi, yani kuishi pamoja na wasiokuwa Waislamu maisha ya amani na ya usalama. Na tunafahamu pia kwamba Mungu ametuambia kwamba hatukatazi sisi kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa wema. Aya iko wazi, kila mmoja anaijua, la yanhakumullah, mpaka mwisho wa aya. Aya hiyo inatuambia Mwenyezi Mungu hamikatazi nyinyi Waislamu kukaa kwa wema na kuishi kwa wema na wasiokuwa Waislamu, muda wa kuwa hao mnaoishi nao na wao si wachokozi kwenu nyinyi, hawamichokozi, hawamifanyii fujo. Mwenyezi Mungu anataka tuishi kwa wema, na kwa kuwa hayo ndio maisha ambayo tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuishi, tumeona tuyaguse katika neno letu la leo. Kwa msingi huu na kwa kuzingatia moja ya mambo muhimu tuliyokubaliana kwa maisha ya watu ni lazima yalindwe kwa gharama yoyote. Ndio maana leo kwa unyenyekevu mkubwa na wasihi wale wote ambao wanasukumwa na kuhamasisha jambo la fujo na vurugo na uvunjifu wa amani waache kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo hakuna tija. Na sio tu tarehe 9 au 25, bali siku zote zinazokuja mbele, kwani kufanya hivyo kunahatarisha maisha ya watu ambayo maisha yale yana thamani kubwa. Kama mnavyoelewa, katika Uislamu ni haramu mtu kuiua nafsi ya mtu mwingine. Kama ambavyo pia natumia fursa hii kuwaomba viongozi wakuu wa dini kuendelea kuzungumza Tuna wanasihi viongozi wote wa dini kwa ujumla wao waendelee kuwa watulivu, na tunaomba wananchi Waislamu na wasiokuwa Waislamu waendelee pia kuwa watulivu, lakini wawe walinda amani na kuepuka uchochezi ambao unaweza ukatugawa popote pale ulipo uchochezi huo, iwe kwenye mitandao ya kijamii au kwingineko. Kama ambavyo pia uundwaji wa tume ya uchunguzi ambayo inatoa nafasi ya kutusikiliza viongozi wa dini na wananchi wote kwa ujumla ni jambo jema sana, kwa maana linatoa nafasi ya kila mwananchi kusikilizwa. Kwa msingi huu tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa uundwaji wa tume hii na tunakaribisha uundaji.